Endelea, wasiwasi unaibuka kufuatia idadi kubwa ya kesi za kujitoa uhai nchini. Katika kaunti ya Siaya, kamanda wa kaunti hiyo Michael Muchiri amesema kulingana na rekodi zao kesi 39 za watu waliojitoa uhai zimeripotiwa katika mwaka mmoja uliopita.
Kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO, takwimu za ulimwengu za watu wa kujitia kitanzi zinakadiria zaidi ya watu 700,000. Kwa kila sekunde 40 angalau mtu mmoja hujitoa uhai. Kikundi cha hospitali cha Chiromo kimedokeza kuwa watu 311 wanakufa kila mwaka nchini Kenya, jinsia ya kiume ikiwa ndio huathirika zaidi. Kenya ikijiunga na dunia katika kuadhimisha Siku ya Kimataifa ya Kuzuia Kujiua leo, wasiwasi imezuka dhidi ya idadi kubwa ya kesi ya kujitoa uhai katika kaunti ya Siaya, huku komanda wa polisi Michael Muchiri akisema kuwa wamerekodi kesi 39 kwa kipindi cha mwaka mmoja katika kaunti hii.
It's clear that the number of men are the majority when it comes to this incident of suicide, because our figures here indicate the percentage is 81%. And for women, it is 8% of the total. And most tragically, for children, the figure is 10%.
Na katika kaunti ya Uasin Gishu, mwakilishi wa wanawake Gladys Shollei ametaka bunge la taifa kuharakisha mchakato wa kurekebisha kanuni ya adhabu inayohusisha kujiua, akisema kwamba sheria hii ni hafifu na mbadala wanafaa kuzingatia suala la afya ya kiakili, matumizi mabaya ya dawa, ukosefu wa ajira pamoja na nyakati hizi ngumu za kiuchumi na migogoro ya kifamilia miongoni mwa mingineo.
Element, currently, suicide is a criminal offense. Attempted suicide is a criminal offense, but I'm one of the people who have said we should decriminalize suicide. Sit with it and bring a substantive amendment, and I think we've agreed with Dr. Lukoye, Professor Lukoye, who's a senior psychiatrist.